Utakaso katika eneo hili hapa tena, katika jina la Yesu Kristo ninaomba yote nikiamini, amen. Mungu akubariki sana mtu wa eneo hili hapa tena, wa Dodoma. Yesu akubariki sana. Bado sijawahi kutulia tangu nilipoanza hii kazi rasmi ya kuihubiri Injili ya Yesu Kristo. Sijawahi kusikia kutulia. Kila nikitaka kutulia, ndani yangu nasikia lile neno linasema, unawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo juu ya mataifa haya na juu ya makabila hayo na juu ya watu wa mikoa hiyo? Natuliaje? Nawezaje kutulia watu bado wanatembea uchi masokoni? Tatuliaje? Watu wanatembea wamebinua manyonyo yako wazi, haoni shida. Nitatuliaje? Watu wanatembea mapaja yako wazi kama kitimoto nguruwe. Nitatuliaje? Mpaka hizi tabia zitakapokoma ndipo nitakapoweza kutulia. Na leo niliwaambia hivi watu wa Dodoma, bahati yao mbaya, niko mjini, nikimaliza hapa saa 2 nitakuwa nahubiri chakoni chako. Saa 2 za usiku nitakuwa nahubiri chakoni chako. Nimeuliza, wameniambia viwanja vyao ni chako. Kwa hiyo leo nitakuwa na zugazuga tu mchana humu na zugazuga humu mchana, ikifika usiku tunabanana chakoni chako. Kitasomana leo kule. Tena naweka namuomba Mungu anipe neema karibu na nini nipate eneo karibu na gesti. Wanaendaga kuingilia pale. Hapo hapo naweka katikati. Alafu tuelezane. Siku zimekaribia. Yaani awamu hii niko tayari nikamatwe, nipelekwe Central, lakini nitahubiri Injili mpaka usiku. Nikimaliza hapa naenda kuchaji speaker lipate pate. Leo namaliza kuhubiri usiku saa 5. Namaliza saa 5 kuhubiri usiku. Nataka watu wamjue Mungu. Hao watu mnaona wengine wanatembea mipaja iko wazi, hao wanatafuta dili hao. Wana madili yao hapa mjini. Wengine wamejistiri maskini utasema ni watu. Ngoja usiku uingie. Wanavaa vya kazi. Kwa nini watu wanakuwa hawamuogopi Mungu? Ninyi wanawake ninyi, mbona wanawake wenzenu hamwaoni? Wapo masokoni, wengine anapambana viazi, wengine anapambana michele, wengine anapambana na nyanya, sijui vitunguu, sijui. Mbona wanaingiza kipato tu? Wajua nawaambiaga watu hivi, maisha sio lazima uwe na mtaji mkubwa ndio uweze kuanzisha maisha. Maisha ni akili ya mtu. Kama na akili utatosheka hata kwa shilingi 50,000. Utatosheka hata kwa shilingi 40. Utatosheka hata kwa shilingi 30,000. Utatosheka hata kwa shilingi 10,000. Kwa mwenye akili 10,000 ni mtaji wa biashara kabisa. Ukiona mtu anadharau 5,000, 10,000, huyo mtu hawezi fanikiwa maisha yake yote. Hawezi fanikiwa. Hata umpe milioni 40, mtu anayedharau 10,000, hata umpe milioni 50, milioni 100, haitamsaidia kitu. Baada ataiona ni ndogo, atatamani kudanga tu aongezee. Ataona ni ndogo, atatamani adange tu aongezee. Lakini wakati tunapalangana na maisha hayo na hicho kitu kinaitwa maisha, tukumbuke kuna kufa baada ya maisha haya. Hakuna mtu ataishi milele kwenye hii dunia. Ila unachokiona ni cha kupita, ni cha kupita. Mashoga ndo acha wamekuwa wengi nao wapo humu. Siku moja nimepishana kijana mmoja hapa hapa mjini, kanipiga kikumbo hivi, nikasema huyu sio mwanamke huyu. Yaani amevaa hijabu kama dada zangu pale, amevaa hijabu, amenipiga kikumbo hivi, nikasema hiki kikumbo sio cha mwanamke. Wajua nilijikuta namfuatilia, Niliacha kuhubiri nikapaki spika sehemu, nikaambia roho, hebu shikie hii inakuja. Kaanza kumfuatilia jamaa. Ameenda maana anunua kitu, ametoa mkono hivi, mikono la mwanaume kabisa limekomaa. Kwa mashoga wapo, paka humu wapo, limeregeza sauti kabisa, hii nyanya shingapi hivi, shingapi, shinga. Kumbe ni baba lijitulizima kabisa. Wai mnajilegeza nyie watoto wa kiume, acheni hayo mambo. Wapo masokoni humu mashoga wamevaa kikike kike, huwezi kuwatambua. Wamepaka lipstiki, huwezi kuwatambua. Wamepaka wanja, huwezi kuwatambua. Wanavyotembea kinengua, wanavyotembea kinengua, huwezi kutambua kwa ni mwanaume hili. Acheni hayo mambo. Hijabu ilikuwa ni vazi la kumstiri mwanamke, lakini leo hii mashoga wanavaa, wanajifunika. Acheni hayo mambo, siku inakuja. Unajua, mngejua hukumu ya shoga kibibilia, watu wangeogopa kufanya ushoga, kwa sababu hukumu ya shoga kibibilia ni kupigwa na mawe mpaka wafe. Kibibilia inasema hivi, mwanaume yoyote akilala na mwanaume mwenzake, kwa mfano wa mtu alalaye na mke, wawili hao wapigwe na mawe wote mpaka wafe. Wako wengine wa baba, yani baba mtu mzima kabisa, anapigiwa simu kijijini kwao, unaendeleaje? Naendelea vizuri, tunaendelea na mapambano. Kumbe mapambano menyewe ni yale ya kupambaniwa na wanaume wenzake. Yaani mwanaume unaishi kupambaniwa na wanaume wenzio. Achana na hizo habari. Naambiaga watu hivi, mimi maisha ya ukulima yakinishinda, mimi ni mkulima, maisha ya ukulima yakinishinda, heri nibebe mizigo sokoni niwe kuli, kuliko nijilegeze niwe shoga. Haya ni matusi makubwa, unamtukana muumba wako kwamba ulikosea kuniumba mimi mwanaume, ungeniumba mwanamke. Ni matusi. Achana na hayo mambo. Na wanawake wasagaji wapo. Utaona wadada wanatembea wawili, mmoja kavaa bukta, mmoja kavaa gauni, kajistiri, mmoja anatembea kiume kiume. Hao wanaita mitomboi, si mitomboi, si mito ya boy, si vitu gani gani gani, wanajua wanavyojiita. Yaani mwanamke aliyekataa jinsia yake, utaona anatembea ameshikana mikono, mara ameshikana viuno, mara amemshika mwenzake kiuno, kumbe ni mme na mke. Wewe ndio unaona kama ni wanawake wote, kumbe ni mme na mke. Wamepanga geto moja, tulijua labda ni maisha. Wamepanda hivyo, wamepanga hivyo ili wajikusanyie vihela wafanye maendeleo, kumbe wamepanga geto moja, ni mme na mke. Ni nyinyi tu ndio hamjuagi. Acheni hayo mambo, mambo ya usagaji mbaya hiyo. Acheni hayo mambo. Aleo nampenda mwanamke anayejistiri na anayejituma. Hivi nyewe wanaume waoaji mpo humu kweli? Nauliza tena, wanaume waoaji mpo humu? Hawa wanawake hao ni wa kuoa hawa. Ulizeni kama hawajaolewa muoe. Hawa ndio wanawake wa kuwaoa hawa. Msiwaache waendelee kukaa na visura kama wanalia wanasubiri Bwana mwema. Hawa ndio mwanamke wa kuoa. Acheni kuhangaika na ile inatembea barabarani, viuno viko juu, utafikiri tela si la nini. Nyanyua viuno viko juu, mapaja yako wazi. Wewe unaona huyu ndio wife material. Wife material. Wife material anatembea mapaja yako wazi. Huyo ni chaote. Ukiona unaoa mwanamke wa hivyo, hakikisha una moyo mkubwa. Kama una kamoyo kadogo unakufa na pressure. Maana huyo ni chaote. Mavazi tu yanatambulisha yeye ni chaote. Kila atakapopita tusikia pss, pss. Na waachagi kugeuka hao. Ukifanya tu pss, utaona geuka mimi mimi. Kashajiweka kibiashara biashara masaa yote. Mkajihadhari vijana wangu. Wanawake wa kuoa wako humu. Kuna mwanamke wengine anauza nyanya, wengine vitunguu, wengine usiangalie ile matope walionayo, maisha sio matope. Huyo ndiye mwanamke anayepambana, ndiye mwanamke. Wewe umekomaa na makalio tu. Ukiona nimefungasha sasa, yes, hili hapa ndio jiko lenyewe, jiko.
Mengine madumu ya petroli hayo, utalipuka brother, utalipuka. Haya natembea ameachia manyama wazi, hayo ni madumu ya petroli, mabomu hayo ya nyuklia, utalia maisha yako yote. Unafikiri akili za maisha zinakaa kwenye makalio? Nani kakudanganya? Akili inakaa kichwani. Mwingine akitaka kuoa anaenda Nyerere Square pale eti achague mke mwema. Nyerere Square kwa wale ambao asubuhi mapema limeweka mguu namna hii linasuguliwa magaga, suguliwa miguu mapema, inachongoa makucha, chomeka makucha ya bandia, makucha marefu kama jini. Wewe unaona huyo ndio wife material. Wife material hawezi hata kusugua sufuria likichafuka, atasuguaje kwa makucha hayo yote? Mimi miongoni mwa wanawake siwezi kuoa ni mwanamke anayetumia kucha za bandia. Mnisamehe sana. Kucha za bandia kama tu kazikataa zake mwenyewe atashinda kukukataa wewe muda wote. Kucha refu kama jini, yani hilo mpaka kushika simu yake yenyewe kazi. Weka maishi tu kwenye makucha, anaweka mpaka na makope ya bandia. Ukimpakia kwenye bodaboda utamhurumia yako pu, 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 pu. Utafikiri jinamizi umepakia jinamizi. Jini. Nyie mnaona hao ndo akina wife material, ndio maana mnalia miaka yote. Ndio maana ndoa zenu hazidumu miaka yote. Nachumbia leo na achika, unachumbia achumbia achika, chumbia achika. Wanawake wapo humu walioridhika. Walioridhika na vile Mungu aliwaumba wako humu. Maskini vimwanamke vya humu havina hata gharama. Hivi nyie mnavionaje? Hata baby care kinaweza kupaka. Kimwanamke cha humu hakina mambo mengi. Nendeni mkajipachike kwa yale mafuta tu 100,000. Hayo ni mafuta tu. Havai wigi la 30,000 sijui. Kwanza wajuage kama kuna nywele zinasukwaga, zipo zingine za 10,000. Lakini kimwanamke cha mke najua maisha. Kuna wakati mwingine kitasuka hata twende kilioni tu. Na maisha yatasonga. Unavaa mwanamke na unaoa mwanamke anakuuliza ugali ndio nini? Niliona dada mmoja wa Kitanzania anahojiwa na waandishi wa habari. Wanaambiwa unaujua ugali? Asa nakulaga ugali. Asa ugali ndio kinini? Ugali ndio kitu gani? Ha? Yaani kuna Mtanzania hajui ugali? Hivi kama ni uchawi ni nini jamani hiyo? Yaani kuna Mtanzania hajui ugali? Sio tu Mtanzania, Mwafrika hajui ugali. Hata Marekani ugali anaujua. Tena katika chakula cha heshima zaidi Marekani ni ugali. Nenda Marekani utaniambia. Ugali na hayo maboga haya. Haya maboga ambayo unayaona wewe kama vyakula si nguruwe. Hivi ni vyakula vya heshima. Kuna jamaa wangu mmoja alipikiwa ugali wa dagaa. Waliwe mheshimu. Wanaambia mgeni tunataka tukusurprise leo. Tunakuletea chakula bora pendwa. Kinaliwa na watu wakubwa. Wanafunua ugali. Tena wadona. Mboga dagaa. Eti wanamuuliza dada, kwa hiyo unakulaga chakula gani? Pizza, baga, sijui kitu gani gani. Wewe. Wewe. Nilimsikia mgogo hoja anasema mbwa yako. Wewe. Yaani wewe hujui ugali wewe. Ngoja siku inakuja. Siku inakuja. Utapigwa na maisha. Hey. Mbona utaujua huo ugali? Mbona utaujua? Lakini niko mahali hapa kuhubiri hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu ikiwa ndani ya kila mmoja, hakuna mtu anatamani kutenda dhambi. Hakuna mtu anatamani kutenda yaliyo mabaya mbele za Mungu. Hakuna mtu anatamani atembee uchi ili apole bwana wa mtu mwingine, ili apole mke wa mtu mwingine. Kuna vimama viko humu vinatia huruma, vimenyang'anywa waume zao.
Hivi nyewe wa mama mjuagi maombi ya mashujaa? Na mwingine omba hivi, usilalamike sana, ila omba hivi: Baba, katika jina la Yesu, mme wangu kokote aliko umeme ukatike, umeme ukatike mpaka atakaporudi. Sasa sijui wewe unajua umeme ni wa namna gani mimi naongelea. Ongea naangalia nguzo za nanili. Kuna umeme ninauongelea mimi, unamkatia mmeo. Maandiko yanasema lolote mtakaoliomba kwa jina lake Mungu atalitenda. Omba Mungu akate ule umeme, maana umeme ndio unampa kiburi cha kutoka, cha kutafuta vidada huko. Umeme ndio kila kitu. Kata umeme. Utasikia najiimbia katika nyimbo, nimeamua kwenda kwa mke wangu, nimeamua kwenda kwa bebi, sitarudi, sitarudi. Akiishiwa jipya mtaani, unafikiri nini kitafata? Atarudi kwa mama watoto. Da, mama watoto tu kwa kweli, mimi nisamee, sijui nini na nini na nini. Ukiona anarudi na alikuwaga na kiburi, ujue tayari luku imeisha. Huko nje luku imeisha. Mshukuru Bwana, jiwekeage kale kanyimbo, ninakushukuru kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako za milele. Ujue tayari Bwana ametengeneza mambo. Wewe unahangaika mwaka wa kwanza, huna hata hamu ya kula chakula, yaani unalia, unalilia kale ka Bwana. Mchezo ni mdogo tu, nipe hilo hitaji nikuombee mimi, kama umeshindwa kuomba wewe nipe. Kuna mwanajeshi mmoja tulimnyoosha, kakaoa kadada ka watu, anakakondesha tu kadada, katembea kama kalibemendwa kwa mama yake, katembea kananing'inia namna hii, hata upepo ukipiga kanataka kudondoka. Kadada ndo kananisimulia, niyoacha tume wangu kaniolea mwanamke mwingine, ninahangaika sana, haleti matumizi na nimemzalia watoto, mi ndio nihangaike, nitunze watoto, nisomeshe watoto. Nikaambia mama, acha kuongea mengi, unanihuzunisha hata mimi, ngoja niombe. Nikaanza kuomba. Yale maombi nilikuwa naomba, nilipofumbua macho nimkuta dada anacheka. Nikwambia Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakata network, ninakata hiyo connection yake, ninakata huo umeme anaojivunia, unaomfanya anaachana na mke wake, ninaukata kwa jina la Yesu. Akirudi kwa mke wake, umeme urudi. Alishangaa tu, hata wiki ngapi haikuisha, kajamaa kanarudi kanatubu makosa yote. Yule dada fulani yule anidanganya, nimemjengea paka nyumba, mimi nataka nimnyang'anye ile nyumba na kupatia wewe, ile gari langu namnyang'anya na kupatia wewe, narudi tu mke wangu, naomba unisamee. Dada akanipigia simu akasema, mchungaji, mbona kama naona mazingaombwe hivi? Nikamwambia mazingaombwe yako wapi? Asema yaani mume wangu amerudi, sijui ananisanifu, sijui ananijaribu, mimi sijui. Nikamwambia ni nini? Asema amerudi kuomba msamaha. Nikamwambia network nanili bize kule. Umeme umekatika kule, we mpokee. Alipompokea ameenda usiku kujaribu. Mtandao unasoma. Mtandao unasoma vizuri. Yule jamaa akatoka asubuhi, ameenda kumbe alienda kujaribu na kule mtandao haupo. Anarudi nyumbani unashika, nenda nje haupo. Akaambia wewe mwanamke mchawi wewe. Akaambia kwa nini mchawi? Asa mbona nikitoka mambo yaendi, nikirudi yanaenda. Kaambia ndio. Hilo ni moja tu, mbili. Ukiendelea na hiyo tabia tunaondoa na vingine. Alitulia mpaka leo, mjeshi wa watu. Unaleta ujeshi kwa Yesu.